Sawa, kwa mujibu wa maelekezo ya kameramani amesema kwamba Sam inabidi kidogo tu adjust kidogo kule. Maana kama kuna jua sana background inaungua.
Sogea.
Tunaweza tukasogea hivi.
Sogea basi.
Wewe sogea sogea huku.
Sasa kwani
Sogea huku, usibishane na mimi.
Sogea basi kule.
Silingani na wewe.
Fiza, unasogea tu pale.
Silingani na wewe, njoo kae hapa. Auje nikusaidie kusogea.
Sogea kule.
kuna lazima gani?
Shenzi kabisa. Sogea bado hapo.
Bado.
Bado sogea.
Sasa nasi usogee.
We sogea kwanza. Mimi nitasogea.
Wewe unasogea kwa sister kabisa kule.
Tena.
Hapo sawa eh? Ndugu yangu. Sogeni tena amesema.
Ah, sogea sogea.
Sogea tena.
Sogea.
Sogea tena basi.
Wewe kunja sura, vuta mdomo, ning'inia, lakini kusogea utasogea.
Achia hii.
Kama kuna mapenzi ya hivi jamani, eh. Too much.
Sogee.
Hapa hapa natosha bana.
Wewe hapo po.
Naika vizuri, imekaa vibaya.
Dade.
Sam.
Na.
Kwanza pole zaidi.
Asante.
Nimefurahi sana kuweza kukutana na sister hapa. Kumbe una dada mkutuambia?
Asante sana. Dada yupo ndio. Ndio huyo nimemuona, lakini sio dada kusema kwamba tumezaliwa tumbo moja, hapana. Ya, ni mtoto wa baba mkubwa.
Ndio.
Ehe.
Mtoto wa baba mkubwa.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Aisee, kasheshe. Sam, kuna kitu ambacho sisi tumekipata kutoka kwa mganga. Baada ya kunipa namba siku ile tukafanya mawasiliano na siku iliyofuata basi ikaanza ni kunibidi niweze kufika na nikafika sehemu husika. Hebu tuambie ukweli, usinifiche chochote mbele ya dada pale. Tena ningependa tuanze katika sababu ile kufanya wewe uende kwa mganga. Dada yuko pale na kusikiza vizuri kabisa.
Sababu iliyonifanya niende kwa mganga na imani nilishazungumza. Nishazungumza kwamba kilichonifanya niende kwa mganga,
Dada, unasikia nayoongea?
kilichonifanya niende kwa mganga ni kwa ajili ya kuweka mambo yangu sawa kwenye upande wa kutafuta, sababu mambo yalikuwa hayaendi vizuri, umeona? Ehe. Lakini vile vile ni jambo ambalo ni gumu kulizungumza mbele ya dada yangu. Ya, lakini mimi nilishalizungumza, sioni haja ya kulizungumza tena hapa. Nishalizungumza. Kwa hiyo hayo mambo niliyoyasema ndio yalisababisha mimi niende kwa mganga. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya kilichokuja kunitokea ndo kama hichi. Dada yangu kuniganda kama hivi ya.
Sawa, ulienda kwa mganga na mganga tumeweza kukutana naye. Kuna makubaliano gani kati yako na mganga alifanyika?
Makubaliano. Makubaliano ni kwamba nikifanikiwa. Sasa kufanikiwa kwenyewe ndo kama hivi sasa sijafanikiwa. Na alisema nikifanikiwa nitarudi. Lakini ndo sijafanikiwa.
Hukufanikiwa.
Sijafanikiwa. Sasa nimefanikiwa wapi wakati changamoto ndo kama hii hapa.
Sio kwamba labda kuna vitu ambavyo vishaanza kukaa sawa wewe kutaka kuweza kurudi kule.
Yaani cha kunirudisha kule. Cha kunirudisha kule ni kwa ajili ya kutengeneza hii hali iweze kuniondokea.
Yaani kwamba sio kuna vitu ambavyo vilianza kukaa sawa kwa upande wako, ila sema labda ukahisi kama ni kawaida tu. Maana kuna hiyo nakutana pia na watu wengi sana. Utakuta naambiwa kwamba bwana, ukiona mabadiliko fulani fulani basi jua kwamba dawa zitakuwa zishaanza kufanya kazi. Lakini kutokana na mabadiliko ambavyo anakuja mtu anachukulia ni kawaida tu kwamba ni kitu kama cha yaani huwezi kukumbuka kwamba hii ni kwa sababu za zile dawa. Kwa hata wewe unahisi kwamba kuna vitu vilianza kukaa sawa, pengine labda kuelewa kwamba ndo dawa inafanya kazi ama iko vipi?
Vitu vya kukaa sawa, labda tuseme labda kwenye nanili, kwenye michongo ya kutafuta pesa, kwa sababu Sababu kuna simu zilianza kuingiliana na mpaka sasa hivi napigiwa simu.
Okay.
Mpaka sasa hivi napigiwa za kazi.
Simu za kazi. Lakini wewe uliona kama ni kawaida tu. Ukawa umesahau.
Hata mwanzo simu zilikuwa zinaita, lakini nikifanya kazi unakuta kazi yenyewe za kawaida tu.
Okay. Kwa hizo simu ambazo zinaita kwa sasa iko vipi?
Sijafanikiwa kwenda kufanya sasa.
Kutokana na hii tatizo.
Sijafanikiwa kwenda kufanya. Kutokana na hii
Lakini unakiri kwamba kuna vitu vilianza kukaa sawa?
kukaa sawa, niseme labda simu kuwa nyingi, kwa sababu simu ni nyingi, haipiti siku bila kupigiwa simu. Napangwa bana, kesho nitakiwa twende sehemu fulani, umeona? Japo kwenye hali hii mpaka wengine nawaambia kwa sasa hivi na dharura, sisemi ukweli muda mwingine bana niko hivi na hivi, lakini rafiki zangu wanasupport kutoa namba zangu kwa sehemu za kazi, sijui shangaa namba ngeni zinaita bana, kuna kazi hivi na hivi inabidi uje ufanye fanyeje, umeona? Lakini changamoto kama hii inatokaje? Inatoka vipi? Kwa hiyo ni ngumu. Ndio maana sasa ndio maana nielekeza kwamba nikiwa ndani nina uhuru wa kutosha. Huwezi ukaona tunashikana shikana kama hivi. Umeona? Hapa kwenyewe unaona uafadhali upo, sijui kwa sababu ya dada yupo. Nashukuru sana, yani kuna uafadhali kidogo. Lakini tukiwa wenyewe kutoka nje mtu mnagandana kama ruba. Sasa unafikiri kuna nini hapo? Unafanyaje hapo? Wewe unafanyaje kazi? Unaenda kufanya vipi kazi? Inakuwa ni hatari. Kwa hiyo kaona bora tu basi tukae tu ndani.
Uliweza kumpigia simu. Alafu siku hiyo tumezungumza, umesema kwamba huna mawasiliano yake. Kuna vitu kama unatuficha hivi ndugu yangu. Ndio maana hapa nimesema ongea ukweli, kila kitu mbele ya dada pale, dada kashakubali kutoa pesa zake. Wewe siku ile umesema mawasiliano hakuna.
Mawasiliano ya
Baada ya kuona jambo limekuwa ni maumivu zaidi, ukatoa namba. Kwa nini mwanzoni ulituambia kwamba hauna mawasiliano na mganga?
yaani hilo sijui niliwekeje. Najua kuna vitu vingine mimi nilihisi labda hali inaweza ikawa ya kawaida tu ikapita, lakini niseme ukweli namba nilikuja kuziforce kuzitafuta baadaye. Nilitafuta nikaforce kwa sababu nilijua labda jambo linaweza likawa la kawaida tu baadaye likaisha labda, lakini imenibidi tu ni force kutafuta namba tu ya mganga vyovyote vile. Nikaitafuta kwenye simu,
Kwa kweli ulikuwa hauna namba.
namba ile nilikuwa nayo ila nikawa sikuweza kunanili, yani sikuweza kuifuatilia. Kwa hiyo kutoifuatilia ndo kulifanya mimi nisiweze kukumbuka nimeisave vipi hata hivyo.
Kwani sasa sisi ambao siku yetu
Ndio maana siku ile mnaniuliza nikasema namba ya mganga sina, ila baada ya nyinyi kuondoka ikabidi nikae chini nifuatilie hilo swala, nikaangalia naangalia ndo nikakumbuka namba nimesave vipi, ndo nikaipata.
Sawa, pesa mganga unadaiwa na hatujaambiwa kwamba unadaiwa kiasi gani. Mlikubaliana shilingi ngapi kama mambo yakikaa sawa?
Sasa kiasi hicho tungeachana nacho kwanza kiasi.
Au ongea, jamii nakutazama hapa saizi. Dada yule pale nakutazama.
Tulia basi.
Hebu tu
Kuhusu makubaliano ya pesa, mimi hakuniambia kiasi. Kwa sababu mimi alichoniambia kwamba we nenda, ukifanikiwa utarudi. Ndio alichosema. Wewe ukifanikiwa utarudi.
Na ukurudi.
Sijarudi kwa sababu ya mafanikio hayajananili.
Sasa tumesema simu nyingi zimeingia.
Sasa simu, unajua
Hizi simu nyingi zimeingia zilianza wakati gani? Wakati mtoka kwa mganga?
mwanzo nilikuwa napokea simu za kazi, zilikuwa za kawaida, sio nyingi.
Nyingi. Nyingi. Nyingi ndogo. Sasa hizo umesema ni nyingi.
Nilikuwa nafanya kazi, lakini kazi zenyewe ulikuwa nakuta nikienda kazini, kazi hazieleweki, mara si vibarua vibarua tu vya kawaida, si unajua. Mara utapigiwa simu, njoo ukafanye kibarua cha nini huku, kama ujenzi, ufanyaje, sawa. Nenda unafanya kibarua, mara siku zingine amlipi, wanakuambia mara oh, bosi hajaenda kutoa pesa benki, mara sijui mtakuja kuchukua lini, umeona. Lakini nilikuwa simu zilikuwa zinaingia na ninafanya kazi, wakati mwingine napata kidogo hivyo hivyo, sawa.
Muda mwingine mnamaliza muda mwingi hamjapata hivyo hivyo. Lakini baada ya kutoka kule, simu zilikuwa nyingi na imani labda, yani simu zilikuwa nyingi, unaitwa huku, unaitwa huku, unaitwa kule, sawa. Kwa hiyo na imani labda mimi sikuamini kama hiyo ni kwa sababu ya kutoka kwa dokta kule, kwa sababu mwanzo si nilikuwa napigiwa simu za kazi ya, kwa hiyo nikajua labda ndio hivyo, lakini pia ikanishinda kutoka kwa sababu ya hii changamoto, umeona.
Okay, ulichukulia ni kawaida.
Lakini pia kingine na penyewe ni kuvurugwa. So nafikiri kawaida natia na aibu kama hivi. Nafikiri ni kawaida kusema kwamba unaweza akili yako ikakaa sawa. Kwa hiyo kuna mengine lazima hayatakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba sana, niombe kwanza kuanzia hata kwa watu wanaonizunguka, niombe samahani kwa hili lililotokea, kwa sababu niseme msababishaji ni mimi, kwa sababu nisingefanya kwenda kwa mganga kufanyaje hayo singetokea. Kwa mimi niombe samahani hata kwa ndugu zangu, umeona. Ya, niombe samahani, ila kama uwezekano wa kuweza kumaliza hili tatizo, dadangu kashakuja, naona itakuwa ni rahisi sana kuweza kulisimamia, mimi nikaweza kuendelea na maisha yangu kama kawaida. Ila nachoahidi ni kwamba ili likiisha, haki ya Mungu da,
We. Huoni aibu?
likiisha hili siwezi kabisa kurudia, yani kuamini masuala ya waganga hata siku moja. Umeona? Kuanza kuamini masuala ya waganga hata siku moja ise, hapana.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna kitu umejifunza hapo.
Nimejifunza tena sana, sio mimi tu. Na ndio maana nimeamua kuitoa na hii, yani kuiweka live hii, kwa sababu niliongea na jirani yangu, kwa sababu nilivyokuwa nikikaa nikawaza, nikaona hili nikikaa nalo mwenyewe ni sawa, nitajifunza mimi kama mimi. Nawezekana nikamaliza hata muda mrefu bila kupata msaada. Lakini hata nikipata msaada bado huo msaada utakuwa kimya kimya, hamna mtu ambaye ataweza kufanyaje kujifunza kupitia hili. Mimi naamini wapo ambao wanaweza kufanya haya mambo, wapo wanaoyafanya, sawa. Kwa hiyo kupitia hili nimelionyesha live. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa wamejifunza kupitia hili kwamba hatoweza, yani kama alikuwa na fikra za kufanya hivi vitu hatoweza kuvifanya kwa sababu ya kuweka tahadhari ya kukutana na majanga tofauti tofauti kama haya.
We.
Unaona? Kwa hiyo mimi nachoomba ni samahani, waweze kunisamehe kwa hili liliweza kujitokeza. Yeah.
Sawa. Lakini nakubaliana kwamba kuna makosa ambayo waliweza kuyafanya.
Kosa kubwa mimi naliona ni mimi kunyanyua mguu wangu kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuhitaji vitu, niseme kwa nguvu. Kwa sababu hiyo ni kutumia nguvu. Kwa maana mwanamke umemtafuta, umemapproach, hajakukubalia, sasa wewe unataka utumie nguvu. Pesa ndio hivyo unazitafuta, unaona mambo hayaendi sawa, unaamua utumie nguvu. Sasa ile nguvu ndio inakuja kunileta kwenye matatizo kama haya. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuforce. Kwa hiyo kule kuforce ndio kunakuja kunileta kwenye matatizo kama haya. Umeona? Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Dada amejitolea kukusaidia na anaonekana na upendo sana. Na nasikitika kwani hata siku ile mkumbuka katika swala la ndugu, maana naona ni mtu ambaye anaonekana yupo karibu sana na nyie. Anyway, si mbaya sana kwa sababu kuna kughafilika pia, lakini pia kuna mambo mengi najua kuna changamoto kubwa sana ambayo inahitaji msaada wa hali na mali, na sisi tupo bega na bega kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili basi litakwenda kumalizika kabisa, na Mwenyezi Mungu tumtegemee bila kusahau, kwa sababu yeye ndiye mweza wa vyote, na pasipo yeye basi sisi hatuwezi kufanya chochote kile hapa duniani. Sawa eh?
Ndio.
Yeah. Fiza, unajisikiaje dada yuko mbele yako hapo? Unalota kuweza kumwambia dada
Sina cha kumwambia. Sisikii vizuri, la sina cha kumwambia chochote.
sikie vizuri kwa sababu gani? Dada amekuja hapa, dada ambaye anakusaidia na kusupport na kusomesha na nini.
Kwa nini hujisikii vizuri kumuona?
Bwana, mimi sio dada yangu.
Nani yako sasa?
Wifi yangu.
Si dada kwa anasema kwamba ni dada. Nasikia Fiza nakuita wifi hapa.
Wifi yangu kwa nani? Sababu wewe ni mdogo wangu.
Sawa, kama huyo mdogo wake, mimi si mkewe.
Kwa kutoka wapi? Huo mdomo, chunga kauli zako za kipumbavu.
Ah, ise. Kwa hiyo unasema dada pale ni wifi yako.
Ndiyo wifi yangu, kama wananikataa mimi ndo wifi yao.
Mungu asaidie sana kwenye hili. Sawa. Mfuatiliaji wa King Paul TV, na mimi tumeweza kumsikia vizuri kabisa dada yetu, tumemsikia Sam, tumemsikia Fiza amesema yaliyosemekana kwa namna moja ama nyingine. Basi kama utakuwa na lolote lile la kuweza kumalizia, tuambie hapo kwenye comment, hali hii unaionaje? Lakini tayari tumeweza kukubaliana dada kwamba tuanze hatua ya kwanza kabisa ya kwenda kwa mganga kumpa pesa yake. Baada ya hapo mambo mengine yatafuata. Lolote lile, angusha comment hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa. Dada, tunashukuru sana bwana.